In other news, residents of Musa Gitau village in Thogoto, Kiambu constituency have staged demonstrations over alleged sale of illicit brews and hard drugs in local bars. The demos followed a fatal stabbing of a man at one of the establishments on Monday night. They are now calling on the Kiambu County government to revoke existing liquor licenses and restructure the County Liquor Licensing Board, which they accuse of issuing licenses without conducting proper inspections.
Klabu tumesema iishe kwa sababu wote wanakujanga hapa lazima watoe vita. Hata ni vijana wengi sana wamedungiwa hapo na kisu. Nimesema hata brother yangu mwenyewe alikuwa bado amepigiwa hapo karibu auawe. Huu ni kazini yangu, na isipokuwa ni hii klabu hawangekuwa wanapatikana wapi hapo. Sasa hiyo klabu tumeikataa na tumeikataa na tumeikataa.
Zile pombe ambazo zinauzwa tuhusishe KEBS iweze kuwa inakuja kukagua ile pombe ambayo inauzwa huku kwetu, tusiwe tunauziwa zile pombe haramu ambazo siku ya leo tumeona ile madhara zimesababisha hapa Gikambura na nchi yote yetu ya Kenya.
Hizo barua zote ambao hizo license ambazo wamepatiwa zote zitupiliwe mbali na tukuje kwa drawing board ya kwamba tuone vile tutatengeneza ama tutajua vile zile vilabu ambazo zinauza pombe haramu ziweze kupatiwa nafasi ya kuuza pombe ama wa kupatiwa license.